Scolastica Shilwatso, mwanafunzi aliandika mtihani wa kitaifa darasa la 8 mwaka 2021 na kujizolea alama 383, amesalia nyumbani hata baada ya wenzake kujiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali, hasa baada ya wazazi wake kukosa karo kumwezesha kujiunga na shule alikoitwa. Huyu hapa Millicent Kubai na masaibu ya Scolastica Shilwatso.
Scolastica Shilwatso angelikuwa shuleni kama wanafunzi wengine waliojiunga na kidato cha kwanza juma lililopita, lakini yupo nyumbani kutokana na ukosefu wa karo ambayo wazazi wake hawawezi kamwe kulipa. Scolastica alijizolea alama 383 katika shule ya msingi ya Ivakale, eneo bunge la Shinyalu, na kwa muda huu wote amekuwa shuleni. Kuanzia darasa la kwanza amekuwa mwanafunzi bora akiwaongoza wengine. Kulingana naye, juhudi za kujaribu kuwasiliana na babake mzazi ambaye tangu mwaka 2020 alikuwa mjini Thika zimeambulia patupu, huku mamake na nyanyake anaoishi nao wakikosa uwezo wa kuendeleza masomo yake, kwani hata ya msingi yaligharamiwa na walimu wake.
Anakaa mjini Thika, hata kuwasiliana naye imekuwa vigumu. Hata venye nilipita mtihani alitamani kuja huku nyumbani ili aweze kuniona, lakini hakuwa na uwezo. Tunakaa na nyanyangu kwa nyumba moja, yeye ndio anapata vibarua, saa ingine apate, wakati mwingine akose, ili atusaidie. Mamangu naye ana kazi, yeye yupo tu nyumbani, wakati mwingine apate kazi ya kupalilia shamba ama akose. Mi ningetamani sana niendelee na masomo yangu ili nikaweze kutimiza ndoto yangu ya kuwa daktari. Ndugu zangu wako huku nyuma wananitazama tu mimi pamoja na wazazi wangu. Iwapo ningepata mhisani yoyote anisaidie, ningeshukuru, ili nikaweze kuwasaidia ndugu zangu wenye wako huku nyuma, nikaweze kuwasomesha. Naomba tu iwapo kuna mhisani mwema akaweze kunisaidia. Hata masomo yangu ya msingi imekuwa walimu ndio wamekuwa wakinisaidia mambo na karo, wao ndio wamekuwa wakinishughulikia ili nisikaweze kurejea nyumbani. Nilipata alama 383. Iwapo kuna mhisani mwema, naomba akaweze kunisaidia.
Esther Mbadha ambaye ni mamake anasema mumewe amewatelekeza na kwa ushirikiano na mama mkwe aliye na umri wa miaka 75 wanalazimika kulimia watu mashambani kupata angalau chakula.
Nimezaliwa Ukambani, Machakos, Kangundo. Kuoleka nimeoleka Western, nimekaa nikiishi Thika na mume wangu tangu 2018 ndiye alinileta nyumbani, nikajua nyumbani. Na wakati nilijua nyumbani, wakati wa corona, mume wangu amekuwa akihustle Thika. Corona wakati iliingia, maisha ikawa ngumu, so alipotea hata mawasiliano. Tangu tuingie 2020 ndio mawasiliano ilipotea kabisa.
Ajuza Scolastica Shilwatso anasema hana njia nyingine ya kumtuma mjukuu wake shuleni kwani ana kibarua cha kuilisha familia hii baada ya mama Scolastica kuwa mdhaifu.
Na huyu mtoto vile alipita, hata mimi silali. Hata kukula yenyewe watu kunalimia, pesa hawakulipi. Ni shida tu. Vile unaniona hivi sikuangi hapa, nalimianga tu watu ndio kuna kula.
Mimi wanga nafanya vibarua kupalilia watu mashamba, alafu mbolea venye ilipanda, watu wengi hawakupanda mashamba zao. Saa hii kupata kibarua imekuwa ni ngumu. Ingekuwa ni wakati ule vibarua zilikuwa zinapatikana, ningekuwa naitiwa kibarua naenda kulima na save save yenye hata ningeingiza huyu mtoto wangu day school. Lakini venye vibarua imekuwa ngumu, hata chakula kupata kwa boma imekuwa ni shida. Tumekuwa tu tupate gorogoro imepanda, tumekuwa tu tupate tu kidogo tupike uji, saa zingine tukunywe, saa zingine tukose tukunywe maji. Watoto tu wame survive na miwa kwa mashamba za watu. Kwa hivyo mimi sina uwezo wowote wenye naweza somesha huyu mtoto wangu. Naomba muhisani mwema mwenye atanisaidia kwa ajili ya huyu mtoto, hakika naweza shukuru sana.
Hakuna njia ingine. Au niseme oo, nina ndugu yangu atafanya hivi, mi sina ndugu, sina nini. Asome.
Maana akikaa hapa ataharibika.
Wanatoa wito kwa wahisani kusaidia mwanao kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari wa kumpeleka shule ya upili. Scolastica alipokea barua ya mwaliko katika shule ya upili ya wasichana ya Kolanya. Millicent Kubai, West TV, eneo bunge la Shinyalu, kaunti